Polisi mkoani Mbeya tunashikilia jumla ya watuhumiwa 160 wa makosa mbalimbali, wakiwepo watuhumiwa 45 wa kesi kubwa ndani ya jiji la Mbeya. Watuhumiwa hawa ni watuhumiwa 7 wa kesi za uporaji, watuhumiwa 11 wa kesi za wizi wa kutumia mitandao, watuhumiwa 5 wa kuiba mahotelini, lakini watuhumiwa 4 wa kupokea mali za wizi, watuhumiwa 4 pia wa kuiba kwenye vyuo vikuu, Tanzania Institute of Accountants kile chuo, lakini Mzumbe pamoja na kile chuo cha MUST. Lakini pia tumekamata watuhumiwa 5 kwa kosa la kupatikana na bangi na watuhumiwa 5 kwa kesi za mauaji. Watuhumiwa waliokamatwa kwa kujihusisha na matukio ya uporaji wako jumla 7. Hawa ni pamoja na mmoja anaitwa Kelvin Majembe Gawanga, mkazi wa Ilemi, Yohana Medi Duzu, mkazi wa Ilemi Masewe, Seifu Samson Seso, mkazi wa Ilemi Juhudi, Beni Joseph James Mwakalobo, mkazi wa Ilemi Kanisani. Hawa ndio wale wanaosema tuma kwenye namba hii ya simu, wanatumia simu katika kuibia watu. Wa pili ni Lackson Kanyika Mixon, huyu ana miaka 30, mkazi wa Magegeni Ilemi. Watatu ni Boaz Gideon Kaponda, mkazi wa Ituha. Wile Jackson Kabojele, mkazi wa Asanga Uyole. Steven Nelson Mwampamba, huyu ni mkazi wa Mwakibete. Zawadi Jacob Masumbi, mkazi wa Gombe Uyole. Festo George Ndondo, mkazi wa Itezi Uyole. Noah Albanus Mkinda, huyu ni mkazi wa Mwambene. Priska Yohana Jackson, mkazi wa Gombe Uyole. Shukuru Gawelo Msongole, huyu ni mkazi wa Ituha. Lemon Julius Mkonda, mkazi wa Ilemi Mapelele. Hawa watu walikutwa pia wakiwa na simu 19 za aina mbalimbali pamoja na line ambazo zimesajiliwa kwa majina ya watu wengine. Sambamba na hilo pia jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa 5 maeneo mbalimbali hapa mjini kwa makosa ya uvunjaji wa mahotelini katika jiji la Mbeya. Ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi, mmeona vifaa ambavyo wamekuwa wakivunja na kuiba kama mnavyoona hayo maspika kwenye mahoteli hapa mjini. Hawa watu ambao wamekamatwa kwa wizi huo ni pamoja na Oscar Fulile Bembela, huyu ni mkazi wa Magegeni Ilemi, yuko mahabusu. Elisha Lufingo, mkazi wa Ilemi Magege. Geoffrey Boniface Mwakakima, mkazi wa Magegeni Ilemi. Agustino Godfrey Masuba, mkazi wa Magegeni Ilemi, pamoja na Ima Kennedy Francis, mkazi wa Makunguru. Hawa watano hawa ni wale wanaovunja mahotelini. Aidha, watuhumiwa 4 wa ununuzi na wapokeaji wa vitu vya mali za wizi nao pia wamekamatwa. Hawa ni Emmanuel Njali Solo, mkazi wa Ilolo Rwanda. Kikosi kazi cha askari walitoka hapa Mbeya wakaenda kule Tunduma, wakaenda wakawakuta hawa wanaopokea mali za wizi. Hawa ni hawa wafuatao: Emmanuel Njali Solo, mkazi wa Ilolo Rwanda. Lakini wa pili Yusuf Sichema, mkazi wa Tunduma. Watatu Yohana Kasanga, mkazi wa Tunduma. Wanne Paulo Mboligo, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Hawa ndio wale wakishavunja sasa hizi screen TV flat wanawapelekea. Katika upekuzi ndio tumewakuta nao hizi TV. Tunatoa wito kwa wananchi, kama kuna mtu ambaye anaona kuna TV yake iliyoko hapa iliyoibiwa kwenye eneo lake, basi aje afanye utambuzi kwenye kituo chetu hichi cha polisi kati. Lakini sambamba na hilo tumekamata TV flat screen 6, remote control 1, generator moja aina ya Boss, speaker kubwa 2, nafikiri mnaziona, lakini magodoro mawili, shuka 13, mito ya kulalia 10, naweza mkaiona. Redio mbili aina ya Aboda na spika zake 5, stendi za TV za kuchonga 6, vipande 4 vya carpet, mapazia 8, simu 2, jiko la gesi moja aina ya Taifa Gesi. Lakini katika hayo pia watuhumiwa hao tuliwakuta wakiwa na mkasi mmoja mkubwa, pliers 2, bisibisi moja, mikuki miwili, kipande cha nondo pamoja na glovu ngumu moja ya jozi. Hivi vitu tunavyovitaja nafikiri mnaviona. Tunapozungumzia mkasi, wengine waliniambia walishaiona. Si mnauona eh? Huo ndio ule mkasi wanaotumia kukatia. Lakini pia wanapopanda kule juu, kwa sababu kuna watu wameweka fence za umeme, wanatumia haya ndio wanaweza kuyatumia. Lakini sambamba na hilo pia unaweza ukaona hichi ni kisehemu cha mawasiliano kwenye nyumba ya mtu, na kenyewe tumewakuta wakiwa tayari wameshakivunja na kuchukua. Nilitaka tu mkione, lakini pia na nondo wanazotumia kwenye kuvunja naweza mkaziona pia. Lakini sambamba na hilo mnaweza mkaona msururu wanaotumia. Sasa ni rungu kama hili, hebu ona mtu anatumia rungu kama hili. Ni hatari kidogo. Likiingia kwako likikuwahi, tayari mnakuja mnasema kuna mtu ameuawa pale, amepigwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Wanatumia hawa. Nao hawa nao tunawakamata.
Naitwa Noki Stanley kutokea Ilemi.
Tokea Ilemi. Umekitambuaje hicho kwamba ni cha kwako?
Hiki hapa kilikuwa kina matundu mawili, tunapochomeka pale kwenye switi Vunjika.
Ndio.
Kapeleka kwa fundi ndo katokea hiki.
Kiliibiwa ibiwaje kwako? Umesema waeleze basi wakusikia hao.
Ilikuwa ni sikukuu ya nane nane, tarehe 8 usiku.
Tarehe 8.
Ilikuwa ni Jumamosi. Jumapili ile waga hatufungui. Tunakaa mimi hapo saluni ni karibu na nyumbani kwetu. Nilikuwa naenda dukani na nikakuta papo wazi. Ndio tukagundua kwamba hichi kimeibiwa.
Wao wakaja wakakivunja. Kimeibiwa. Nikakwambia jeshi la polisi wamekikamata, unajisikiaje? Au unaweza ukasema nini dhidi ya jeshi la polisi?
Nawapongeza.
Toa kwa sauti sasa.
Nawapongeza.
Si.
Kwa majina naitwa Neema Tom Mwankolelo, ni mkazi wa Mwambene. Kwa kweli tunashukuru sana jeshi la polisi linapofanya kazi yake, kwa sababu hii ni kitu ya moja ambayo inatupa usalama sisi wananchi. Tunashukuru kwa kazi nzuri walioifanya, inaonyesha kwamba wako pamoja na sisi wananchi katika kazi yao. Hilo labda naweza kusema kwamba kinachochangia ni uoga, ni ule wasiwasi kwamba labda nikisema itaonekana kwamba labda kuna vitu yani kutoa ushahidi. Unajua sisi watu tunakuwa waoga katika kulitolea swala ushahidi ambalo huna uhakika nalo. Kwa hiyo inawezekana hicho kitu kinaweza kawa kinachangia ule wasiwasi na woga tu.
Kwa jina naitwa Charles Kapusi, ni mkazi wa Iwambi. Hii taarifa naichukulia vizuri. Kwanza naishukuru jeshi la polisi kwa kazi wanazozifanya. Najua hapo zamani tulichukulia jeshi la polisi kama wanafanya bla vile uhuni fulani, lakini toka uongozi wa mzee Mheshimiwa Magufuli jeshi letu linafanya kazi nzuri sana mno, mpaka tunalipongeza.
Mimi cha kwanza kabisa naweza nikasema naipongeza sana jeshi la polisi kwa kazi ambayo wanaifanya, lakini pia kwa kama hiki ambacho kimefanywa na nadhani na wananchi tunaona, tunashuhudia, inajenga hamasa na watu tunaendelea kuwa na imani na jeshi la polisi. Na mimi kikubwa niwapongeze jeshi la polisi kwa kazi kubwa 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 sana ambao wanaifanya. Kama tunavyofahamu kwamba jeshi la polisi ni watu ambao wanatulinda raia pamoja na mali zetu, na tumeona na kuna mali ambazo kama mlivyokuwa tunaziona pale ambazo zimekamatwa na